Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY anapaswa kukemewa vikali kutokana na tabia yake ya kulipiza kisasi kisichokuwa na maana baada ya kuharibu bomba kubwa la kimataifa la mafuta. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei LAVROV, kadhalika na kauli iliyotolewa na rais wa Urusi Vladimir Putin. Kiongozi wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY anahitaji kurejeshwa fahamu na kukemewa vikali kujibu shambulizi la hivi majuzi la Kiev kwenye kituo cha kusukuma maji kinachohusishwa na bomba kubwa la kimataifa la mafuta. Mapema Jumatatu, ndege kadhaa zisizokuwa na rubani za Kiukraine zilishambulia katika kituo cha Kropotkinskaya kusini mwa Urusi, sehemu kubwa ya kifaa cha miundombinu ya nishati kinachoendeshwa na muungano wa Caspian Pipeline CPC. Mengi ya mafuta yaliyosafishwa yanayosukumwa na mfumo wa bomba la kongamano hilo yanatoka katika maeneo ya mafuta huko Kazakhstan Magharibi, huku makampuni ya Marekani yakidhibiti karibu asilimia 40 ya bidhaa zinazosafishwa kutoka kituo hicho. Hasira ya hivi punde kimsingi ilikuwa imemfanya rais wa Ukraine kuagiza shambulio kwenye miundombinu ya nishati ya Kazakhstan. LAVROV alisema wakati wa mkutano na waandishi wa habari kufuatia mazungumzo ya pande mbili na ujumbe wa kidiplomasia wa Amerika huko Riyadh. Mtu anaweza tu kukisia kwa nini mtu huko Kiev alitoa agizo hilo, aliongeza. Lakini hii inapaswa tu kuimarisha azimio la kila mtu kwamba hili haliwezi kuendelea, mwanadiplomasia huyo alisisitiza. ZELENSKY na timu yake yote wanahitaji kurejeshwa wakipigwa makofi kwa jeuri yao, anasema Bwana Sergei LAVROV. Hili limemtia hasira rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, akisema kutokana na kwamba baadhi ya mataifa ya nchi za Ulaya pamoja na NATO yamekuwa yakimsaidia Bwana Vladimir ZELENSKY katika kupambana na Urusi. Sasa matengenezo ya kituo cha kusukumia mafuta kusini mwa Urusi kilichoharibiwa na shambulio la ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine siku ya Jumatatu yanapaswa kushughulikiwa na wamiliki wa shirika hilo kutoka nchi za Magharibi, Rais Putin amependekeza. Miundo hiyo inaendeshwa na Caspian Pipeline Consortium CPC ambayo kwa sehemu inadhibitiwa na makampuni ya Marekani na Umoja wa Ulaya. Kituo hicho kilishambuliwa siku ya Jumatatu na takribani ndege 7 zisizokuwa na rubani. Naibu Waziri Mkuu wa Urusi na waziri wa zamani wa nishati Alexandri Novak alimwambia Putin wakati wa mkutano wa serikali siku ya Jumanne kwamba makombora hayo yaliharibu sehemu muhimu na kusababisha waendeshaji wake kuamua kutumia mpango wa kusukuma maji na uwezo wa kufyeka kwa asilimia 30 hadi 40, afisa huyo alisema. Kulingana na Novak, kurejesha uwezo kamili wa kituo hicho kunahitaji matengenezo makubwa kwa kuwa ilitumia vifaa vya magharibi ikiwa ni pamoja na kutoka kwa Siemens ya Ujerumani ambayo hapo awali ilikataa kusambaza vifaa vya mabomba ya gesi vya Kirusi ikielezea vikwazo. Kukarabati kituo hicho kunaweza, kulingana na Novak, kuchukua muda kabisa na kwamba huenda kukachukua muda mrefu zaidi katika kuhakikisha kituo hicho kinaendelea kufanya kazi. Wanahisa wa CPC Magharibi pia wanashiriki katika tathmini ya uharibifu, Novak alisema, akiongeza kuwa orodha ya wanachama wa muungano huo ni pamoja na makampuni makubwa ya Marekani Chevron na ExxonMobil. Rais wa Urusi alijibu kwa kusema kwamba makampuni ya Magharibi yanapaswa kuwezesha matengenezo katika kituo hicho na kutoa vifaa vyote muhimu. Kwa kuwa wao kampuni za Magharibi zina nia ya kurejesha uwezo wa uendeshaji wa kituo, basi waache wapange utoaji wa vifaa muhimu licha ya vikwazo vyote, Putin alisema. Aliongeza kuwa wanahisa wa CPC watakuwa wakifanya hivi kwa manufaa yao wenyewe. Hata hivyo, Moscow itatoa msaada unaohitajika, alibainisha. Kituo cha kusukumia cha Kropotkinskaya kipo katika mkoa wa Krasnodar, kilomita 230 kutoka mji wa bandari wa Novorossiysk. Ni sehemu ya mradi wa bomba ambalo husafirisha mafuta kutoka magharibi mwa Kazakhstan pamoja na bidhaa za Urusi. Kampuni ya Marekani inadhibiti karibu asilimia 40 ya usambazaji wa mafuta unaosafirishwa kupitia bomba hilo kwa mwaka 2024. Rais wa zamani Dmitry Medvedev aliita kombora hilo kuwa mashambulizi ya makampuni ya Marekani, soko la mafuta duniani na ajenda ya rais wa Marekani Donald Trump. Siku ya Jumanne, Novak alielezea shambulio kama hilo jibu la Kiev kwa hamu ya Marekani ya kufanya mazungumzo na Moscow. Endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote.